Uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka huu 2024 ulikuwa bora sana na ulikuwa salama sana kwa mitazamo mitatu. Uchaguzi wa mwaka huu ulikuwa bora sana na ulikuwa salama sana kwa kuiangalia mitazamo mitatu. Mtazamo wa kwanza, tukiulinganisha uchaguzi wa mwaka huu 2024 kwa ujumla wake na ule uliopita mwaka ule 2019, huu wa sasa una afadhali kubwa sana kuliko ule uliopita, kwani ule ulionyesha sura ya kushinda tu kuliko huu ambao umeonyesha sura ya kushindana, japo uwiano katika kushindana bado ni changamoto. Lakini ukiulinganisha ule na ukaulinganisha huu, uchaguzi una nafuu kubwa sana. Unaweza ukausifu kwamba umepita salama sana. Hoja ya pili, maneno ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoyatoa hadharani kwamba masanduku yanavyosema ndivyo hivyo matokeo yatoke. Masanduku yanavyosema ndivyo hivyo matokeo yatoke. Huo ni ushahidi wa wazi kuwa pamoja na kwamba yeye Mheshimiwa Rais chama chake kimo katika ushindani, lakini anaamini kwamba katika kushindana kuna kushindwa pia. Hilo ni neno la faraja katika uchaguzi unaoshirikisha vyama vingi vya siasa. Yule kiongozi mkuu wa nchi akifikia mahala anasema yale masanduku yanavyosema ndivyo na matokeo yaseme hivyo. Akiyatamka hayo kiongozi mkuu wa nchi, hilo ni neno la faraja sana, na neno ambalo ukiuangalia uchaguzi uliopita na uchaguzi huu, neno hili linaufanya uchaguzi wa mwaka huu kuwa bora na salama na mzuri zaidi. Hoja ya tatu, maelekezo ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi kwamba zile sababu zilizochangia kuenguliwa kwa baadhi ya wagombea vyama pinzani zipitiwe na zitazamwe ili zile ambazo ni nyepesi zisiwazuie wagombea kuingia kwenye ushindani. Ukiuangalia uchaguzi wa mwaka huu 2024 kwa kutazama mitazamo ya njia nyingine tatu. Kwanza, ukiulinganisha na ule uliopita wa 2019. Pili, asilimia za wanaolalamika, wale wanaoona kwamba haki imetendeka na wale ambao wanaona haki haikutendeka. Ukiangalia zile asilimia, nani wanalalamika, nani wanapongeza, ukiangalia hivyo, kisha ukaangalia wale ambao tumejaaliwa tukafika katika vituo vya kura tukashiriki kupiga kura, ukiziangalia njia hizo tatu, ni vyema Watanzania tutamke kwa pamoja kwamba uchaguzi ulikuwa mzuri na salama. Hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tusiache kutumia fursa hii kutamka au kusema mambo yafuatayo. Kwanza, tutumie fursa hii kuwapa pole. Tutumie fursa hii kuwapa pole wale wote ambao walikumbwa na misiba, matatizo kadhaa yaliyosababishwa na kuhusishwa na kadhia za uchaguzi. Tumie fursa hii kuwapa pole. Ni wanadamu wenzetu wale, ni ndugu zetu, ni Watanzania wenzetu. Na tuviombe vyombo vya ulinzi na usalama kuwakamata walolohusika na uhalifu ule na kuwafikisha mahakamani, ambako ndio kwenye lugha mashuhuri kwamba ndio kwenye chombo cha sheria wale wote katika ambao wametuhumiwa na mauaji yaliyoripotiwa na uhalifu mwingine ulioripotiwa. Tutumie fursa hii tuwape pole wale ambao wameguswa, na tumeguswa sote, ila kuna ukaribu na umbali. Alafu baada ya hapo sasa tuviombe vyombo vichukue hatua kwa wale ambao wamefanya uhalifu ule. Pia tuchukue fursa hii kuwapa pole wazazi, Familia, ndugu na jamaa wote wa karibu waliokumbwa na misiba na changamoto zinazohusiana na kadhia ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Tuwape hivyo, tuungane nao. Na insha Allah jeshi la polisi na tume ya uchaguzi na sisi wadau kwa pamoja tushirikiane kukemea uhalifu wa aina yoyote na mauaji yanapotokea, bila kujali siasa, bila kujali vyama, bila kujali nini. Uhalifu tuupe sura ya uhalifu na wema tuupe sura ya wema, bila wema kuhusisha na vyama au bila ubaya kuhusisha na vyama. Yaani tuwe na tabia ya kuchukia ubaya, tuwe na tabia ya kuona uzuri. Pili, tuwapongeze wenzetu waliopewa dhamana ya kusimamia mchakato wa uchaguzi ambao ni watendaji wa serikali za mitaa, vyama vyote vilivyoshiriki uchaguzi, wakiwemo viongozi wakuu wa siasa, chama tawala, vyama pinzani. Tusiache kuwapongeza, tuwapongeze. Na pia tuvipongeze vyombo vya ulinzi na usalama, haswa jeshi la polisi ambalo kwa baadhi ya watumishi wake wamekumbana na changamoto kadhaa. Ukifuatilia ripoti zenu ambayo nyinyi wanahabari mnazitoa na baadhi ya klipu fupi, unamuona wazi kwamba polisi anakumbana na changamoto inayomlazimisha kutumia busara zaidi kuliko nguvu zaidi. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kweli, kwa tunaoyaona tuyapongeze, maana mwanadamu naye kudhibiti hasira ni miongoni mwa kazi ngumu kwake. Lakini pia tuseme tume ya uchaguzi, jeshi la polisi na sisi wadau tuuchukulie uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwa mwaka huu 2024 kama shamba mfano la kurekebisha mapungufu yote yaliyobainika katika zoezi zima la uchaguzi huu. Kwa ajili hiyo basi tujirekebishe, tuyaepuke katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wawakilishi na madiwani mwakani 2025. Uchaguzi huu tuuchukulie kama shamba mfano, tuyaangalie yale ambayo hayapendezi, ili hayo sasa yawe kama ni mfano, kama yawe ni darasa kwetu, tusije kuyarudia, yasije kutokea katika uchaguzi ujao. Nifunge tamko langu kwa kutoa tahadhari. Tahadhari hii ni kutokana na tuliyoyashuhudia katika uchaguzi huu, katika makampeni na kuhusu viongozi wa dini na majukwaa ya kidini. Kwanza niwakumbushe viongozi wenzangu wa dini, ukisimama katika jukwaa la dini kisha ukakitweza chama kingine, ukakidunisha chama kingine, au ukaidunisha serikali kwa niaba ya chama, au ukamdunisha mwenyewe, Watanzania uwezo wa kufahamu hilo wanao. Sasa tahadhari hii ni nukuu kwenye kitabu changu Misingi 15 ya Amani. Tahadhari niitoe humu, na nilipata kuambia waandishi kwamba tangu niandike Misingi 15 ya Amani, kila amani inapoporomoka, inapopungua, inapovunjwa, nikisoma kitabu nakuta kuna msingi mmoja umevunjwa. Kwa hata wale ambao nilipata kuwapa kopi ya hichi kitabu ambacho tumekizindua mwaka 2019, utaona wazi kinajibu hizi changamoto za uvunjifu wa amani, uwe kupitia siasa au kupitia mambo mengine na kadhalika. Katika ukurasa wa 36 wa kitabu hiki, na nukuu kidogo ili nifunge tamko langu. Nilisema na nasema, na pale kiongozi wa dini anapoamua kujiingiza katika siasa na akapanda jukwaani kunadi sera za chama fulani, atambue kwamba anachouza hapo ni sera na ilani ya chama husika, wala si dini anayoiongoza, wala si dini anayoiongoza. Kwani katika anaowaongoza kiimani wapo ambao ni wanachama, wapenzi na wafuasi wa vyama vingine, na hawalazimiki kujiunga na chama alichopo yeye kwa kuwa tu anawaongoza.
kiimani. Suala la kiimani hapo halipo, bali kuna biashara ya siasa ambayo pia ina kanuni zake. Na viongozi wa dini baadhi yao wasiidanganye jamii kwamba utashi wao wa kisiasa ni sehemu ya dini, kwani hilo si kweli na linaweza kuwa ni kichocheo cha uvunjifu wa amani. Ni dhahiri kwamba viongozi wa dini kwa namna yoyote ile hawazuiliwi kujihusisha na masuala ya kijamii kama siasa na kadhalika, lakini wasiitumie dini kuboresha siasa, kwani kufanya hivyo ni kuvunja amani. Na bahati nzuri wa Tanzania wana mfano hai tena mzuri. Mwanasiasa mahiri, kiongozi wa dini ambaye mwanzo alikuwa upinzani na akaushabikia upinzani kama chama, hakutumia dini. Baadaye kahamia chama tawala na akaendelea bado kuelezea uzuri wa chama tawala, hakutumia dini. Kwa kiongozi mwingine wa dini akitamani mambo ya siasa afanye kama yule, apande majukwani na jamii imuone kwamba sasa mwenzetu anashughulika na siasa. Asisimame akasema dini dini, asifanye hivyo. Ieleweke kwamba amani inaweza kuvunjika pale viongozi wa dini watakapotumia majukwaa ya kidini kuinadi siasa, kwani waumini wao hawakubaliani kisiasa na utashi wao au utashi wa huyo kiongozi. Wanaweza na wao kupora jukwaa na kuomba nafasi wamlete mwanasiasa anayewapendeza wa chama kingine, na hapo tayari vurugu itakuwa imeshaingia kupitia kiongozi wa dini. Au amani inaweza kuvunjika pale kiongozi wa dini atakaponadi utashi wa kisiasa na kuhusisha na dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pale chama kilichohusishwa na dini kikishindwa, wenye dini yao wanaweza kukumbwa na simanzi ya kushindwa dini badala ya kushindwa chama, na hapo tayari ugomvi wa kuidhalilisha dini utakuwa upo uwanjani, na hilo si jambo jema. Yaani kiongozi wa dini tukimwona tu kwamba huyu sasa anaanza kuitumia dini kuifanya eti dini ikipe nguvu chama, lazima huyu tumuwahi mapema, tumwambie unatengeneza hatari, kwa sababu chama chako kinaweza kushindwa. Kikishindwa itabidi tuseme dini yetu imeshindwa, utakuwa umeitukana dini, na hilo sio jambo jema. Tumnasihi mapema kiongozi tukimwona anafanya namna hiyo. Ni vyema viongozi wa dini wakatambua kwamba chama chochote kitaendelea kuwa kidogo, tena kidogo sana kikilinganishwa na dini, kwani chama kina mipaka ya kitaifa. Chama kina mipaka ya kitaifa, lakini dini ni kubwa sana. Jambo la dini ni kubwa sana, linalohusika na dunia nzima. Kukifanya chama kwamba ushindi wake ndiyo ushindi wa dini, huko ni kuidhalilisha dini, kwani dini haihitaji chama ili iwe na nguvu. Dini ni dini tu. Kwa hiyo ikitokezea kiongozi wa kidini anasimama na anayoyaongea unamuona wazi yale ni mambo ya kisiasa, hata kama anasema anachoongea pale ni dini, lakini Tanzania wanaweza kung'amua. Akifanya hivyo anaweza kuleta mazingira ya kuifanya dini ishindwe. Tahadhari hii tuliitoa, na kama nilivyosema tumeinakili hapa. Kuna tahadhari nyingine ambayo tulisema na tukainakili kwenye kile kitabu ambacho tulikiandaa kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi uliopita wa 2020, na inshallah panapo hai na majaliwa tutaandaa kingine kwa ajili ya uchaguzi unaokuja. Tahadhari hii nimalizie ni nukuu ya kwamba ieleweke kwamba rais ni wa Watanzania wote bila kujali itikadi za vyama vyao. Kwa hiyo anastahili heshima kwa watu wote.